Zamani kulikuwa hakuna scan na hizi x-ray hazionyeshi kitovu.
Mm. Okay.
Ehe, sasa yaweza kuwa mtoto amekuja na makalio na mama ana nafasi nzuri, lakini kule ndani kichwa kabla hakijatoka kimetatiwa na kitovu mara moja au mara mbili.
Mm, mm,
Sasa akija mtoto amekuja ametoa makalio, miguu yake miwili yalewalewa, mpaka kiuno kishatoka, mpaka mabega yashatoka.
mm. Kiuno, naam. Mhm.
Sasa kimebakia kichwa kiko ndani.
Kichwa, subhanallah.
Ukipeleka mkono kwenye kichwa wakuta kuna kitovu, na kila akija yule mtoto akiteremka kutoka, huwa kile kitovu cha mnyonga cha kaza, kuna traction.
Ah, subhanallah. Chakaza. Mm, mm,
The proper word is traction, sijui ni huko kukukaza, maanake yavuta, na Mwenyezi Mungu yuwamsukuma sasa, ataka kuja ulimwenguni, lakini sasa kuna kitovu pale kimemkaba.
mm. Mvuta na kule. Mm, mm,
Ikaendelea ikaendelea, tukazalisha, ikaja muda bado tulikuwa tumemaliza training. Sasa kukawa kunafanywa maseminars, kufanywa ma research, watoto wanaozaliwa breech wengi wanapata brain damage.
mm, mm,
Wakija wanapata brain damage, aidha mtoto hazungumzi ama ni mlemavu ama akili punguani ama pengine mapigo yake ya moyo yapungua, na ukimfanyia resuscitation pale pale mtoto yuaga dunia.
mm, mhm, mm, mm,
Kagunduliwa kila anazaliwa breech anapata complication, si 100%, lakini karibu asilimia kubwa wanapata athari za ubongo na athari za kiafya.
mhm, mm. Wengi yani. Mm,
Sasa ndio ikakatazwa.